Karibu, karibu mtazamaji wangu. Majina yangu naitwa Nabii Ngei. Majina yangu naitwa Nabii Ngei. Mimi ni nabii, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Nimekwambia majina yangu naitwa Nabii Daktari Ngei. Nimezaliwa kama mganga lakini nikapinduliwa nikawa nabii. Kutoka nikiwa mdogo nimekuwa nikiombea watu ambao wako na matatizo mbalimbali. Leo nimekuletea habari njema kwako wewe ambao unaonitazama. Sijui unanitazama ukiwa wapi. Sijajua unanitazama ukiwa pande gani. Unanitazama ukiwa Naivasha, unanitazama ukiwa Nakuru, unanitazama ukiwa Naivasha, unanitazama ukiwa Nairobi, unanitazama ukiwa Meru, unanitazama ukiwa pande gani ya Kenya, uko hata outside the country. Leo nimekuletea habari njema, nikwambia kwamba Yesu ako na uwezo na ako na mamlaka ya kukumbuka maisha yako. Yesu ako na uwezo na ako na mamlaka makubwa ya kubadilisha historia ya maisha yako. Wewe ambaye unaonitazama, umekuwa unapitia mateso na kilio ndani ya maisha yako. Wewe ambaye umekuwa unanitazama, umekuwa unaishi maisha ya kuhangaika na kuteseka ndani ya maisha yako. Kuna mtu mmoja ambaye alikaa alikuwa kiwete ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 3. Akakaa hapo, alikuwa kazi yake ni kungojea watu wanamchangia, wale watu ambao wanapita. Na siku moja kama ya leo, watumishi wa Bwana akina Petro na akina Yohana wakawa wakienda kanisani na wakapatana na yule kiwete. Huyu kiwete alitarajia kuchangiwa, lakini watumishi wa Mungu wakamwambia, sisi hatuna pesa na hatuna chochote tunaweza kupatia, lakini kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitayo majina yote, simama na uanzie kutembea. Mwanaume akapata nguvu ya kusimama, akaanzia kutembea, akaingia ndani ya kanisa pamoja na wale kina watumishi wa Mungu akina Petero na Yohana, akaingia ndani ya hekalu. Ukisoma pale mstari wa 8, maandiko inasema ya kwamba akaingia kanisani akienda akirukaruka na akimtukuza Jehova. Ninakuletea habari njema kwako wewe unaonitazama. Sijajua ni shida gani na kusumbua. Je, ni kupata mtoto? Je, ni kuhangaika umehangaika? Chukua namba yangu ya simu, nipigie, nipigie, nipigie simu. Nitaomba na wewe, nitakutabiria, nitakwambia ni shida gani imekuwa inakula maisha yako, nitakwambia ni nani alikuroga, nitakwambia ni madhabahu ya aina gani imekuwa inakusumbua. Nipigie, nipigie simu, nitaomba na wewe, nitakutabiria. Unapopiga simu yako, nitakuombea, nitakutabiria, nitakwambia nini kimekuwa kinakukula, nitakwambia ni matatizo gani yamekuwa yanasumbua maisha yako, nitakwambia nani alikuendea kinyume. Piga simu yako. Namba yangu ya simu ni 0752 87 59 93. Namba yangu ya simu ni 0752 87 59 93. Naitwa Nabii Daktari Ngei. Mimi ni nabii ambaye wewe umekuwa unatafuta mtoto kwa miaka mingi, Mungu ako na uwezo wa kukupatia. Wewe ambaye umewekelewa kesi, uko na mtu wa kwenu ako na makesi, aliwekelewa kesi yoyote, niko na uwezo wa kuondoa. Wewe ambaye umekuwa ukitafuta mtoto na ni kwa miaka mingi sasa upatangi, nipigie, nipigie simu. Piga, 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 piga simu yako. Piga, piga, piga simu yako. Unaponipigia simu, I am going to pray with you. I am going to pray with you. Nipigie, nipigie simu. I am going to pray with you. Nitaenda kuvunja madhabahu yenye imekuwa inakusumbua. Piga, piga simu yako. Unanitazama ukiwa wapi? Unanitazama ukiwa Mombasa. Chukua namba yangu ya simu. I am going to pray with you. I am going to pray with you. I am going to pray with you. Namba yangu ya simu ni 0752 87 59 93. Namba yangu ya simu ni 0752 87 59 93. Naitwa Nabii Ngei. Piga simu yako saa hii, saa hii, nitaomba na wewe, nitakutabiria, nitakwambia kile kimekuwa kinakula maisha yako. Unaponipigia simu, nitakutabiria, nitakuombea, Nitakwambia nani alienda kinyume na maisha yako. Distance is not a barrier. Distance, it is not a barrier. Nipigie simu. Shida yako ni gani? Umekuwa ukitafuta mtoto, uko na kesi kotini, biashara zimeharibika, ndoa imeharibika. Don't worry. Nipigie simu, nitaomba na wewe, nitakutabiria, nitakwambia nani huyo alikuendea kinyume, nitakwambia nini hiyo imekuwa inakukula, nitakwambia yale matatizo yamekuwa yanakula maisha yako. Wacha nikupatie namba yangu ya simu ili niweze kutoka katika hii program. Naona director wangu ananiambia masaa yangu yameisha. Namba yangu ya simu ni 0752 87 59 93. 0752 87 59 93. Wewe ambaye ndoa yako iliharibika, mambo imeharibika, nipigie simu, nitakutengenezea, nitakwambia nini kimekuwa kinakukula. Uko na majini na uchawi kwa boma, mimi hutoa majini na uchawi kwa boma za watu. Mungu akubariki. Nimekwambia naitwa Nabii Ngei. Chukua namba yangu ya simu 0752 87 59 93. Piga, piga, piga simu yako, piga, piga, piga simu yako, nitaomba na wewe. Mungu akubariki. Bye bye kwa sasa.